Du, hivi ni kweli?
Bwana Kigoma hii hapa niko na Lizer Classic. Eyo Lizer.
Yeah.
Tunataka tujue vitu vingi sana, ndio maana tumekuja Kigoma. Kwa hiyo vitu kama hivi hatuwezi kuvipata kama tusipowatafuta wana Kigoma.
Bana.
Ehe.
Nyumba hii ndo ambapo nilikuwa kuna studio. Unaona kimjengo hichi? Kimjengo hichi ndo kulikuwa kuna studio.
Hiki hapa.
Humu ndo kulikuwa kuna studio. Kipindi hicho tunatumia sabufa. Alafu na speaker moja tu ile ya zile redio za CD 3 zile. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile speaker moja na ile redio tumeliweka kwa chini ya meza hivi na sabufa humu. Kuingia mpaka ule ndio ilikuwa studio.
Humu ndo hii ndo ilikuwa studio yako hii.
Kuna jamaa ambao walikuwa wametokea Mwanza, ndo wa kwanza kabisa kuleta studio hapa Kigoma. Kwa hiyo walivyokuja tukasikia kuna studio, ikabidi watu tukimbilie. Si unajua mambo ya lebo nini, lebo wanatafuta wasanii nini, tukakimbilia.
Kwa studio ndo ikawa hii hapa.
Ilikuwa hii kipindi hicho sijui hata kushika kompyuta ni kitu gani.
Kipindi hicho unaimba na wewe.
Naimba tu, sijui kuproduce wala nini, wala sina ndoto hizo. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka nyumbani unakuja studio kufanya kazi au hapa hapa kulikuwa kuna gate?
Mwanzo kwanza palikuwa hapa, palikuwa kuna gate. Ilikuwa ni kwa wao washikaji tu, tunakuja studio, tuna chill, tunasubiria nini, watu sikiliza sikiliza. Kwa bahati nzuri wakatokea mimi kuelewa ninachokifanya kwa sababu nilikuwa naimba, nilikuwa nafanya R&B na nilikuwa na rap pia, wakawa nikubali niwe msanii wao wa lebo. Kwa hiyo nimeimba imba hapa, siku zikaenda. Kwa hiyo nikawa najikuta naanza kuvutika na kufanya ile kazi kwa sababu nilikuwa na idea. Nilikuwa sio producer, lakini nilikuwa na uwezo wa kumuelekeza mtu ninayefanya naye kazi, kazi ikatoka vizuri. Yaani namuelekeza bana, mimi sauti yangu hiyo nipandishie kidogo, unaweza ukaishusha kidogo, au hicho mbona kinasikika sana, hebu yani nilikuwa na idea na mawazo hayo. Kwa hiyo nikajikuta navutika kwamba naweza nikajifunza. Kwa hiyo nikawa sometime nalala studio, wao wananiachia studio kama mlinzi wa studio fulani hivi, fagia fagia nini, nalala. Kwa hiyo wakiondoka mimi nawasha lile limtambo lao. Hawajui kama wao wakirudi hawajui kama niliwasha. Nikimaliza kufanya mambo yangu nazima. Kimya kimya hivyo.
Baada ya kuanza kufanya kazi hapa kwenye studio yako ya kwanza,
Okay, baada nimeanza kufanya kazi hapo kwa sababu wao jamaa, kwa kuwa kipindi hicho nilikuwa tayari nishaanza kujua jua, wakaniambia oya, sisi tunataka tuondoke vipi, tukuachie vifaa uendeleze kazi.
uendelee na kazi ya kuproduce,
Nikasema ikiwa hivyo itakuwa fresh, tukaelewana kwamba kiasi gani ni wapi ili waniachie vifaa. Basi kitu ambacho kilikuwa kina gharama ilikuwa ni mic tu kwa
uliwapa shingapi wakakuachia studio?
nakumbuka mimi nilikuwa na laptop kipindi hicho, kwa sababu nilivyoanza kujua nikatafuta laptop, nikawa kwa hiyo napiga piga midundo nyumbani. Kwa hiyo wao wakaniambia tupe tu laptop ubaki na studio yote. Lakini kwa kipindi hicho kwa vifaa ambavyo vilikuwa vya studio na ile laptop ilikuwa na thamani kubwa sana. Lakini sasa nilikuwa naona studio naona kuna speaker, kuna nini, kuna mic, kuna mixer, naona mbona fresh. Kwa hiyo wakachukua laptop wakaniachia studio.
Bwana, hii ndo studio ya kwanza ambayo Lizer kipindi yupo Kigoma alikuwa anafanyia kazi. Nataka nijue historia ambayo naikumbuka kwenye hii studio ambayo ishakuwa kutokea, kwa sababu iko barabarani afu makazi ya watu, na tunajua shughuli ya studio usipoweka yale manini wanaita ma sound proof nini na kwa miisho. Je, kushikwa kweli na polisi we?
Kulikuwa kuna sound proof, mambo ya polisi bana yashawahi kutokea tena. Nakumbuka hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nikaenda Burundi. Watu wengi si huwa wanadhani mimi mtu wa Burundi, lakini mimi mtu hapa Kigoma. Hiyo mambo ya polisi ndio yalinifanya mimi nikaenda Burundi. Na ilikuwa vipi? Wakati naendelea kufanya fanya kazi hapa, kuna jamaa mmoja katika wale walioondoka wenye studio aliona kule sijui mambo sio mazuri, akanipigia mimi narudi huku tuongeze nguvu tufanye tu kazi pamoja, kuna vifaa vingine nakuja navyo. Ndio akawa amekuja na ile mic sasa ya studio. Yakaja tu na ile mic ya studio. Tukaja tukaunganisha sasa, tukatoa studio humu tukaihamishia chumba hichi hapa.
Hiki kingine. Hebu tugeukie kwanza.
Yeah.
Bwana katoka pale kaja hapa sasa hivi studio imekuwa kubwa.
Kwa sababu na sasa huku alikuwa hana ndugu, ikabidi kuna ghetto fulani tena hapo mbele tukachukua tena chumba. Kwa hiyo tukachukua chumba hichi na chumba kile cha mwisho pale. Ya, kwa hiyo tukawa tunaishi humu humu na tunafanya kazi hapa hapa. Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda, tumefanya kazi na tukawa Kulikuwa kuna studio mbili tu hapa Kigoma. Kwa hiyo na sisi tulikuwa katika top. Ilikuwa inaitwa Maximum Records. Ya, tulikuwa katika top kina Baba Levo wote wasanii wapo wote ni studio ambao wanaifahamu, ilikuwa studio maarufu. Kwa hiyo mimi nikaa naendeleza mambo ya kuimba huku nafanya production, lakini production ikanikolea zaidi. Kwa hiyo kwa hapa nilikuwa star, producer star kwa hapa.
Kwa hiyo polisi walikuja kukushika kwa sababu gani hapo?
Polisi nakumbuka kuna kipindi kuna dogo alitutembezea redio. Alitutembezea kwanza hiyo redio ambayo nikwambia kwamba ya CD 3 ambayo ya CD 3 deki 3, au ukitoa hivi unapatika CD 3 afu unairudisha kubwa hivi.
Deki hiyo.
Alituuziaga.
Alikuwa ameiba hiyo.
Nakumbuka ameiba tuuzie 40,000 nakumbuka. 40,000. Unaona? Sasa ile kumbe alikuwa ameiba kwa Wahindi fulani hivi huko town huko. Kwa hiyo wakawa wamemdaka yule dogo. Walivyomdaka dogo yule ikabidi aanze kuwapitisha sehemu zote kwa sababu aliiba sijui laptop. Kwa hiyo aliiba vitu kibao. Kwa hiyo akawa anawapitisha nyumba hadi nyumba ambayo aliuza vitu hivyo, wakafika mpaka hapo. Na polisi unajua akifika sehemu, kwanza hivi vitu vipi, risiti ziko wapi? Sometimes receipt hujui hata ilipo. Basi wakawa wamesomba vitu vyote vya studio.
Kwa hiyo alichukua vitu vyenu.
Vitu vyote vya studio wakachukua polisi.
Ndio ukapata hasira ya kutoka huku kuja Dar.
Unaona sasa da ina maana nikaa kama tumerudishwa nyuma.
Shughuli inaanza upya.
Yani da, kwa hiyo inakuwaje yani? Unajua kujikusanya tena unani?
Ununue tena.
Inakuwa vurugu, afu issue yenyewe hao Wahindi walioibiwa wameibiwa vitu kibao. Kwa hiyo ukisema ufuatilie kesi polisi unahisi kama na wewe utawekwa ndani.
Kwa hiyo ukajipotezea.
Ikabidi tukapotezea kiivo. Kwa hivyo potezea nikaona da, mbona kama mambo siyaelewi. Kulikuwa kuna mshikaji mmoja hivi akaitwa Rubanza. Yeye ni Mrundi naye alikujaga hapa akawa anapiga piga gitaa na keyboard. Tukawa tumempenda kwa sababu anajua kupiga keyboard ili anatusaidia nyimbo fulani za gospel. Kwa hiyo jamaa ndo akanishika akasema mbona Burundi fresh tu afu michongo mnayofanya kazi hizo mnazofanya, kule mtapiga hela sana. Burundi unajua ukisikia mtu Mtanzania, yani hata kama uwezi wao wanaamini tu kama Mtanzania anaweza. Kwa hiyo nikapata jamaa mmoja wa gospel akaja kurekodia studio ambao nilikuwa nafanya kazi ya huyo mzee, lakini vifaa sio vya studio ni vya kanisani, lakini tunapiga kazi hivyo hivyo. Tuna kikompyuta chetu kile chenye chogo cheupe ndio tunafanyia kazi. Kwa hiyo huyo jamaa nikamfanyia vinyimbo kama nyimbo kama tatu. Zile nyimbo alivyozisikia akawa analinganisha na nyimbo ambazo, kwa sababu si tulipofikia Burundi hatukufikia town kabisa. Tulifikia sehemu moja wanapaita Rumonge, yani sio town moja kwa moja Bujumbura, hapana, ilikuwa ni nje kidogo. Kwa hiyo akawa analinganisha zile kazi ambazo amefanya huko town na zile ambazo nimefanyia mimi, akaona zangu zina uwezo, akaona jamaa ana vifaa hivi lakini kazi inatoka hivi, nikimpeleka studio ambayo ina vifaa inakuwaje?
Zina uwezo zinkali.
Ikabidi jamaa nitongoze, anambia bana, sikia mimi na msho wangu hivi fulani na studio full kabisa ya gospel, mimi naomba twende ukanitengenezea albamu yangu nzima kule, mimi nitakulipa pesa. Kwa hiyo ndo akanitoa pale akanipeleka town sasa.
Ndio akatengeneza hiyo albamu yake.
Kwa hiyo town nikaenda kutengeneza albamu, tumefanya nyimbo, nimefika tu kwenye nyimbo kama ya pili. Kumbe wakati tunatengeneza, bosi mwenye studio alikuwa yupo anasikiliza, yani anaangalia producer Mtanzania anafanya nini. Akatokea na yeye kunikubali. Kwa hiyo akamwambia jamaa, bana, wewe jamaa mkimaliza kufanya kazi zenu nikute sehemu fulani tuongee zaidi.
Angalia chupa hiyo mdogo wangu, sio kanyaga, kuna chupa hapo nyuma yako.
Umeona? Kwa hiyo baadaye tulivyomaliza kufanya shughuli hizo, tukawa tumeenda kukutana naye yule jamaa mwenye studio. Akaniuliza, bana, hapa Burundi umekuja kufanya shughuli gani? Nikasema mimi nimekuja kutembea. Sikumwambia kwamba nimekuja kuwasa, wala nimwambia tu nimekuja kutembea kidogo. Akasema vipi? Mimi nimekubali uwezo wako, unaweza ukanifanyia kazi. Nikamwambia poa, nikamwambia lakini sasa hata kama nitakufanyia kazi, mimi nafanya nyimbo za hizi za kawaida, sio za gospel. Utaniruhusu nifanye pia? Akasema wewe sina shida, mradi kazi zangu mimi unafanya na hizo za wasanii, ukipata msanii fanya naye. Poa. Kwa hiyo ndo nikaanza mchakato hapo. Nimefanya mchakato kitu kama cha miezi 4 tu, nikapata msanii mzuri. Huyo msanii alikuwa amedrop kwa kipindi hicho, yani ameshuka. Alafu mimi nikamfanyia kazi ikamrudisha tena juu.
Kaenda juu kwenye peak.
Kwa hiyo watu wakaanza ile Mtanzania, Mtanzania, Mtanzania.
Lizer, kipindi hicho unajiita Lizer au sio Lizer?
Kipindi hapa ni kwa hapa Kigoma nilikuwa najiita Star Lizer. Nilipofika Burundi nikatoa ile star, nikaona star nini bwana? Ndio wakati huku ndo naanza, nikaona nilikuwa najiita Lizer.
Safi. Kwa safari ya producer ndo ikaanzia hapo.
Yeah, ilikuwa hivyo. Yeah, ndo nikaanzia hapo, nimefanya kazi kama miaka 4, niko kwenye top, miaka 4, 5, top tu namba 1, namba 1, namba 1, namba 1.
Bwana ngoja kwanza, hii ni studio ya kwanza, namba 1.
Alafu namba moja pia hiyo, nyimbo zangu zilikuwa zichezi redioni kwa sababu mimi Mtanzania ujue.
Uko nani?
Yani mtu ambaye amefanya kazi studio kwangu, kuna kiubaguzi kilikuwepo kwamba yule Mtanzania tuchezi nyimbo za studio yake. Lakini kwa sababu tu ndo zina ladha ile ya kibongo nini, mitaani mitaani zinaiti.
Au sio? Eh bwana.
Hivyo yani.
Tuna maneno mengi sana ya kuzungumza na Laizer. Hii ni studio yake ya kwanza ambao hebu chuma waonyeshe. Ameanzia hapo na hapo alikuwa anaishi au vipi? Twenzetu, mimi nataka Laizer nipeleke kwao. Hapa sio nyumbani kwao. Nyumbani kwao yenu nataka tuende.
Sawa sawa, nyumbani tunaenda.
Twenzetu. Na hapa mimi niko nyumbani kwao. Hivi ni kweli?
Hapa ndo home. Huyu mama yangu mzazi kabisa.
Mama huyo.
Hawa ni shangazi zangu hawa. Hawa wengine nao ni wadogo zangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima baba, mzima za huko.
Mzima kabisa. Laizer unamuonaona sana nyumbani au ni mara moja moja?
Huyu namuona mara kwa mara tu anakuja. Hawezi akamaliza mwaka mzima bila kuja.
Ni vitu gani ambavyo Laizer akitoka mjini huwa anakuja navyo nyumbani? Nataka nijue anakuja mikono mitupu, maana vijana hao.
Hao vijana hao, yaani bila kumwambia nataka kitu fulani, hawezi akakuletea kwa kweli, ila nikimwambia nahitaji uniletee kitu hiki ananiletea.
Usipomwambia.
Anasema nimesahau.
Kwa nini vijana wengi mpaka wazazi watukumbushe kwamba Laizer, naomba ukija nyumbani niletee vitenge, ndo tunafanya bila kuambiwa tufanye?
Sometime huwezi kujua mzazi anahitaji kitu gani, vitu vingine mjini huko, kwa hiyo lazima labda umuulize, nikija nikuletee kitu gani, mpaka kwambie kitu fulani, hapo sawa ndo tunaleta. Yeah.
Mama, huyu Laizer hapa kipindi ambacho anaanza kufanya mambo ya mziki, historia inaonyesha kwamba wazazi mlikuwa mpendi kabisa ajishughulishe na masuala ya mziki.
Naam, tulikuwa hatupendi. Kwa sababu kwanza nyumba yake anayozaliwa hii ni nyumba ya dini sana. Kwa hiyo yeye alikuwa akilazimisha upande wa usanii, sisi tunamlazimisha upande wa kusoma, lakini kafikia hatua tukamwachia huru afanye anavyotaka.
Afanye. Na sasa hivi mnajivunia.
Sasa hivi tunajivunia, lakini sio sana kivile.
Kwa nini?
Tunamuonaona si bado, ina maana ile hamu yetu iliyokuwepo haikutekelezeka.
Kwa yani bado mnatamani aache kule arudi kule mnapotaka.
Bado tunatamani aache arudi katika upande wa dini, lakini ni kijana anachagua anavyotaka yeye. Tumemwacha. Lakini shida ikiwepo tunamtaarifu bana, tunaomba tusaidie hiki, tumekwama hiki.
Laizer, una mpango wa kuacha kule na kurudi kule ambapo wazazi wanataka?
Tunafanya vyote, tunamkumbuka Mungu, na kwa sababu na Mungu anasema naye asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo ndo kazi yangu hiyo. Kwa hiyo nafanya kazi pia na namkumbuka Mungu.
Baada ya Laizer sasa kufanya kile ambacho yeye anakipenda, nyie kama wazazi mligundua nini kwa watoto wengine wakiwa na vipaji vyao? Bado mtaendelea kuwaambia kwamba nataka ufanye hiki au utamwacha afanye kile ambacho yeye anapenda?
Hapana, tutajifunza kwa hilo. Tutakuwa tunafuatilia kile wanachokipenda, tunawasomesha hicho hicho.
Naam, naam.
Naam, mama amejibu. Bibi, shikamoo.
Shangazi.
Mzima.
Shangazi.
Huyu ndo shangazi yake Laizer bwana, niko naye hapa.
Mzima baba.
Laizer haonekani nyumbani huko.
Laiza miaka mingi baba yangu. Miaka mingi nilikuwa nimeshamkumbuka baba. Miaka mingi mimi nakaa Mwanza. Hapa na furaha kubwa.
Yaani natakiwa uje kwangu kila siku, nakuja uje kuniona, mwambie mdogo ndio ushindwe.
Nitakuja.
Hapa ndipo ambapo amezaliwa, amecheza, amesoma soma, akakimbia na shule. Hivi Laizer una watoto wangapi kwanza?
Watoto wanne.
Laizer kila siku anasema na mtoto mmoja. Hivi ni kweli?
Na watoto wanne. Sasa si nimewaleta nyumbani, sasa ndo nawafungukia.
Kila siku anasema na mtoto huyu. Kwa hiyo wengine kama amewaua ua, ni hataki kuwasema wasema. Au uamini kama ni wa kwako?
Hamna, ni wangu. Ni wangu na watoto wanne.
Kwa nini sasa ulikuwa unasema una mtoto mmoja bwana?
Si kila kitu kina muda wake. Si unaona nimesema na watoto wanne.
Watoto wanne. Wote mmoja yuko hapa.
Mmoja yuko hapa, wawili wako Dar es Salaam niko nao kule.
Mwingine yuko Burundi.
Lizer ndo alikuwa anamsumbua sasa baba kwamba baba anataka nenda madrasa, huyu anapita kwa nyuma hivi anaondoka. Si ndio mzee wangu?
Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Amekusumbua sana huyu.
Amenisumbua. Alikuwa hataki kusoma. Mara kwa mara nikimwambia aende kusoma chuo hataki. Mpaka nikaenda kumwandikisha akae boarding kule upande wa chuo, ikafeli.
Alitoroka.
Alitoroka, alienda kusoma kama siku mbili tu basi akasema yeye havijui, havitambui.
Kingine ambacho unakikumbuka kipindi ambacho unaishi naye hapa nyumbani?
Ni kumwachia, nilikuwa namwachia kazi kwa sababu nilikuwa mimi nauza magazeti, nikimwachia magazeti auze, yeye anaenda kujifundisha mambo ya muziki.
Kwa anaacha magazeti pale.
Alikuwa alimtafuta mtu akamweka, lakini nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikienda pale namkuta mwingine ambaye amemwachia.
Afu yeye anakuambiaje?
Ananiambia, mimi nilikuwa na shughuli ndogo ndogo, haniambii ukweli. Kwa hiyo hata aliponunua kompyuta mimi nilikuwa sijui, mpaka naingia wanasema na kompyuta na nilikuwa sijui.
Okay.
Na
Sema baba Lizer kafunga ndoa, ila kama hatujaona umefunga ndoa, si ndio? Ila hatujaona wazazi. Tatizo limekuwa nini mpaka wazazi hampo na kijana kafunga ndoa? Hivi vijana wa siku hizi wamekuwaje mzee wangu?
alitutaarifu lakini ilikuwa ghafla. Tukasema sisi kuja huko tena ghafla hii, halafu tulikuwa na harusi nyingine ya dada yake.
Na kulikuwa kuna harusi ya dada.
Yani zilikuwa karibu.
Ziliingiliana.
Sasa si wangefanya pamoja?
Wangefanya, lakini tuliona kwa sababu yeye alishapanga kule na sisi tumeshapanga, basi aimalize na familia nyingine ambayo ilikuwa kule.
Ila enzi zenu nyewe mlikuwa muoi kama wazazi hawapo.
Ni kweli, ni kweli, lakini ndio hivyo. Kwa sababu zilitokeza mara nani harusi mbili kwa mkupuo. Basi tukamua tukaafiki aoe, na sisi huku tukauza mtoto ambaye ni mdogo wake.
Na baraka zote mlimpa bila kinyongo.
Zote tulimpa bila kinyongo.
Asante sana.
Na
Bwana, huyu ni babake Lizer Classic. Watoto wanne ambao Lizer nao unawatambua?
yeye nawatambua.
Maana nasikia baba naye hajui.
Na watambua wengine tunaishi nao hapa.
Huyu mdogo wako?
Waka
Sasa mmefanana kweli yani.
mdogo wangu
Ni kaka yangu huyo.
Mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Huyu ni bro.
Bro kabisa huyo.
Huyu naye unafuata nyayo zake za kuwa producer.
Na mimi nasoma. Mimi nasoma.
huyu doctor huyu atakuwa
Unapenda kuwa nani wewe?
Kuwa dokta, kuwa daktari.
Daktari. Braza yako huyo hapo, mara ngapi unaenda kumtembelea Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam bado sijaenda kwa sababu nimebanwa nasoma form 6 sasa hivi. Kwa hiyo niko bwenini.
Okay.
Lakini nikimaliza shule nategemea nitaenda. Anatusaidia katika mambo mbalimbali, mambo ya shule, anatusaidia kiukweli. Kwa hiyo na mimi nafarijika. Inakuwa ni
Ashaanza kukulipia hata ada hata msimu mmoja kweli?
in fact waga nilipia, ananinunulia baadhi ya vitabu, unaona. Hata ada pia mzazi iwapo baba labda anamconsult kwa kwamba ada inatakiwa, anatuma, hamna shida.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Mafuta.
Mafuta. Huyu Mafuta, huyu hapa Lizer. Kakako ni nani? Anafanya kazi gani kakako?
Producer.
Ehe. Ni unajua ni producer eh? Kumbe unafahamu, nikajua hujui. Hebu mwambie neno moja hapa kakako.
Hilo gani?
Lolote lile.
Si tunampenda tu.
Hicho.
Eh.
Hamna lingine.
Ah.
Ila akaoa shemeji yako ulishamuona?
Ah, bado
Ni shemeji ni wifi? Eh bwana eh. Nachanganya. Wifi yako ulishamuona toka Lizer hao?
sijamuona. Tungetegemea tukajua atamleta.
Ila bado hajamleta.
Eh.
Lizer umlete bwana.
Atamleta bwana, lazima afike huko.
Bwana. Lazima afike nyumbani ajue wazazi, akae na wazazi pia.
Ndio.
Tatizo moja ambalo lipo Tanzania kwa wasanii wengi na watu maarufu, hawapendi kabisa kuonyesha sehemu ambazo wanaishi au sehemu ambazo wametoka. Problemu inakuwa ni nini wakati ni kwenu?
Aisee, mimi sijui tatizo ni nini, lakini ndo kama hivyo mimi nimwambia bana lazima tufike nyumbani, kama hivi nimewaleta nyumbani, ndo hapo. Sijui tatizo ni nini kwa wenzangu.
Tumefika nyumbani, swali langu gumu. Tunabadilishaje mazingira ya nyumbani au tunajenga sehemu nyingine afu hapa baki kama kumbukumbu?
Lazima kulipea.
Lazima ufanye.
Lazima hiyo.
Maana watu wataanza kuongea kwenye Insta, sasa Lizer yuko na msanii mkubwa afu angalia sasa mazingira yake mbona sio vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria ile picha.
Tegemea.
Eti mama wewe unasemaje? Mama njoo. Picha
Ya kuona Lizer hiyo inaenda hiyo.
inabidi afanye jambo kubwa.
Fanya jambo kubwa kwa sababu sisi hatuna uwezo tena wa kutengeneza mambo kama hayo, imebaki tunamtegemea yeye na wadogo zake huko.
Lizer unategemewa nyumbani.
Nategemewa sana, nalijua hilo.
Kitu Gani ambacho ulikuwa unapenda sana kufanya ukiwa nyumbani ukiachana na masuala ya muziki na kwenda madrasa na kuuza magazeti?
Mimi nilikuwa mchoraji. Nilikuwa mchoraji mzuri sana.
Alishawahi kukuchora?
Vizuri sana. Alikuwa akichora anauza na picha zile. Hata Nyerere amnamchora, Rais Mwinyi wakati huo alikuwa anaweza kuwachora. Na sisi tulijua ndicho kipaji, wakatuambia tumpeleke Dar es Salaam kwenye wale wachoraji, sijui mnaita uchoraji.
Shule ya uchoraji.
Sikuelewa kama atatoka huko aelekee huko.
Ndoto zikabadilika juu kwa juu.
Zikabadilika.
Asante sana mzee wangu. Sisi tunawaacha kidogo hapa. Inabidi tutembelee kwanza sehemu nyingine ambapo Laizer alikuwa anauza magazeti. Asante sana mama.
Haya, asante.
Ila Laizer amesikia wazo lako.
Amesikia alitekeleze, namtegemea sana.
Mama anakutege Na hii itadumu mpaka ajenge na nitarudi tena.
Na nyie ni mashahidi. Na nyie ni mashahidi.
Na mimi nitarudi na Laizer hapa kwa wakati mwingine, tutaona vitu vingi ambavyo amefanya. Bwana Laizer waage wazee, afu tuende kidogo tukatembee tuone sehemu ambazo Laizer pia alikuwa anasoma, alikuwa anafanya pia biashara nyingine ya kuuza magazeti.
Yeah.
Tumeanzia shule ya msingi hapa
Na tukaishia hapa hapa na ndo mwisho.
na tuendelee.
Tuendelee, tunajifunza vitu vingine tu vinavyoendana na dunia.
Tunapata elimu ya kidunia sasa hivi.
Yeah.
Hii ni shule yako ya msingi ambayo umesoma.
Inaitwa Katubuka, Katubuka Primary School hapa.
Hivi mahudhurio yalikuwa mazuri au ndo ile kwamba
Mahudhurio yalikuwa mazuri sana sababu mimi nakumbuka nimeanza kutoroka tu nikiwa darasa la kwanza tu, nimeanza kutoroka mwezi mzima siingii class. Darasa la kwanza tu mimi sikuwahi kuipenda shule. Toka darasa la kwanza mimi natoroka mwezi mzima. Alafu nilikuwa naishi na faza. Kwa hiyo faza, so unajua mafaza kufuatilia mtoto tena inakuwa kazi. Kwa hiyo akija kufuatilia hivi mwezi mzima sijakanyaga skuli.
Ambao ni wahudhurii shuleni uwaga hata darasa lake unaweza kuta anakuja shuleni afu hajui darasa lake ni lipi. Wewe ulikuwa unajuaga kweli darasa lako?
Yaani umenikamata penyewe. Aisee, mimi nilikuwa sijui darasa langu. Yaani nimekuja kujua darasa langu miezi kama miwili imeshapita.
Kwa hiyo ulikuwa ukija shule sasa unaingia darasa lipi?
Yaani mimi nilikuwa nikija shule nikiingia hapa, kulikuwa kuna geti hapa. Hii wametengeneza tu lakini palikuwa mna geti. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia tu hapa, akili kinituma leo niingie mle, naingia mle kwa sababu huu mstari wote ilikuwa ni darasa la kwanza.
Kwa hiyo hujui ni A au B.
A au B. Kwa hiyo mimi naingia tu popote, leo naingia huku, leo naingia huku, leo naingia huku. Sasa kumbe teacher kila siku, kumbe mimi darasa langu ilikuwa ni hili chumba cha kwanza.
Unajua ni hili hapa, hem njoo mwanangu.
A kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa darasa A.
Ilikuwa A. Sasa mwalimu wa darasa alikuwa anaita kila siku jina, huyu mtoto mbona toka shule ianze hajawahi kupatikana. Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Nyerere. Alikuwa anaitwa Mwalimu Nyerere. Alikuwa anabandika hii mihuri ya kwenye shati ya shule. Kwa hiyo nilienda ku nani muhuri ule pale, nikaacha madaftari pale, madaftari yangu. Sasa katika madaftari yangu mimi nikawa nimesahau, nimeondoka kabisa, nikaja kukumbuka madaftari hamna. Kwa hiyo nilivyoenda kumbe yeye alichukua ile madaftari akawa anapita anaangalia. Kwa hiyo yakawa kwenye chumba sasa ambacho ndio sahihi ambacho nilitakiwa niwe nasoma. Kwa hiyo mimi nilipomfuata akaniambia madaftari yako yako chumba kile. Nilivyoingia hapo ndo teacher kaanza, wewe kwanza wewe ulikuwa wapi siku zote hizi? Ndio nikaanza, mimi sometime naingiaga, wakati mwingine naingia kule. Akasema humu ndo darasa lako. Humu ndo darasa lako, natakiwa uwe unaingia humu, haya mtafutieni nafasi hapo. Ndo nikawa nikajua sasa, kumbe kwa hiyo kila nikija naingia humu.
Na kwa sababu ulikuwa karibu na geti ukawa unajua pale getini.
Hivyo naingia.
Producer mkubwa Laizer, moja kati ya kitu kingine ambacho alikuwa anafanya kabla hajaingia rasmi sasa kwenye mziki, alikuwa anauza magazeti.
Ya, nilikuwa nauza magazeti maeneo haya, area hii. Muuza magazeti.
Ambapo sasa hivi ndo washikaji zetu pia wanafanya biashara zao nyingine.
Unaona, na ndio kulikuwa penye kibanda hapa, ndio kulikuwa kuna kibanda changu cha magazeti cha Faza, namuuzia magazeti haya.
Inakuwaje wanangu? Mko vizuri? Mmeona Laizer? Mwanenu Laizer huyu mwanangu.
Tumemuona.
Njoo Laizer bwana, wasalimie washikaji zako bwana.
Inakuwaje?
Bwana Laizer hapa ndo zamani zamani kabla wanangu nao hawajafanya biashara zao, jamaa alikuwa anauza magazeti hapa, unajua kulikuwa kuna kibanda chake.
Tunampata sana, tunamuelewa vizuri.
Kipindi anauza magazeti mlikuwepo?
Tulikuwepo sana.
Mwanangu ulikuwepo kipindi anauza magazeti mwanenu hapa?
Ah, tulikuwa tunamuona alikuwepo yeye.
Bwana njoo mwanangu Laizer. Laizer ameenda kukaa nyuma ya kamera.
Hapa ndio ambapo Laizer bwana kipindi fulani alikuwa anauza sana magazeti afu anakimbia kimbia.
Kuna nyumba ambayo iko chini hapa. Sasa hivi naona wameweka gorofa, kwa kuna nyumba hapa, kwa hiyo tulikuwa na kibanda changu kilikuwa hapa kama kawaida, sababu hapa ndo center hapa. Yaani hapa ndo katikati ya Kigoma yenyewe.
Kwa watu wasione mwanangu uko hapa ulipo sasa hivi umepitia vitu vingi sana.
Tumefanya vitu vingi sana. Yeah.
Haina noma mwanangu, twenzetu. Bwana, hapa Laizer alikuwa anauza magazeti. Inakuwaje?
Fresh.
Uko vizuri?
Kabisa.
Kigoma moja hii.
Moja kabisa.
Mwanenu.
Nakubali.
Hivi ni wa mzaliwa Kigoma au Burundi?
Nasikia Burundi Burundi hivi.
Sasa hadi wanao wanasema.
Huyo anijui huyo.
Huyu wa Kigoma wa Burundi?
Wa Kigoma huyu mwanangu.
Sio kwamba ametoroka Burundi akaja huku.
Hamna, hajatoroka huyo.
Unapajua kwao?
Tunapajua.
Ni mtu wa huku.
Gomu.
Mzee Laizer umemuona?
Nimemwona.
Swali gani ambalo unatamani kumuuliza?
Huyu jamaa anapenda kumuuliza akija kufanikiwa atatufanyia nini wana Kigoma?
Ashafanikiwa.
Shafanikiwa. Labda baadhi shatufanyia nini mpaka tukumbuke.
Kigoma wanakuuliza unawafanyia nini mpaka wakukumbuke?
Itabidi
kwanza tumemtengeneza msanii wao mkubwa Diamond.
Sasa wanataka vitu vingine
nini tena jamani? Kamtengeneza Diamond huyo.
Kama mwana Kigoma ametukumbuka, labda tuone amefanikiwa, ametujengea msikiti pale, labda kuswali vizuri, na yeye labda ashakuwa tangulia, labda anatarajia kufanya nini?
Kuzindua leo.
Labda wewe umeona mwenzako alichokifanya pale, labda unatarajia nini? Naitwa Sefu Msalijai, natokea kijiji cha Muhunga.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mauki Haruna, natokea kijiji cha Muhunga.
Hebu tuma salamu kwa watu wawili.
Napenda kumsalimia mamangu mzazi, umeona. Napenda kumsalimia babangu mzazi anaitwa Haruna.
Wewe tuma salamu kwa watu wawili.
Napenda kumtumia mamangu mzazi. Yuko Kasulu pale. Sina, napenda kumtumia Msali Jahe. Wengi wanafahamu pale Muhunga, alishakuwa mwenyekiti. Sasa amestaafu, alikuwa anagombea tena akawa amepita. Napenda kuwasalimia sana, ambaye na mimi mzima.
Au sio? Bwana fresh, mimi naitwa Motown Sanya, hii ni Wasafi TV. Hivi ni kweli niko na Laizer, nimepiga naye story nyingi sana. Mimi nafikiri tumalize.
Tumalize.
Haina noma. Tukutane tena next time. Asante sana Oscar Fashion kwa mitupio mikali kama hii. Hii ni Kigoma moja hii.
Hivi ni kweli?